Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele na kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana ambaye ni CEO wa Konde Music World kuvunja ukimya juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Harmonize bana hamwezi bwana mkubwa Diamond kipesa, kwa maana kwamba Diamond kwanza ndiye ambaye amemtoa Harmonize, kwa maana kwamba huwezi kumshindanisha mtu na baba yake hata siku moja, kwa maana kwamba huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa ambaye anatamba kwa mitandao ya kijamii na kujishindanisha na bwana mkubwa Diamond, ukweli ni kwamba maisha yake yote watu wengi tunayafahamu ametoka mikononi kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa mafanikio ambayo amepata Diamond, huyu Harmonize ambaye amekuwa akijishindanisha na Diamond, ukweli ni kwamba hataweza kumfikia hata kidogo. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Harmonize amekuwa akijishindanisha sana bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba yeye anamzidi kila kitu bwana mkubwa Diamond, anamzidi kipesa, lakini pia anamzidi kimziki. Lakini Diamond alisha kuzungumza mwenyewe kusema kwamba hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akamzidi kipesa Diamond hapa nchini Tanzania, lakini pia hakuna msanii yoyote ambaye anaweza akamkuta kwa ubunifu bwana mkubwa Diamond. Lakini pia Diamond siku ya jana pia amezungumza kusema kwamba hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akamkuta kwa kiki. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amewazidi kwa kila kitu wasanii wa hapa Bongo. Sasa baada ya maneno kwa mengi mtoto kijamii, kama nilivyokuambia hapo, Harmonize bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, aliamua kuvunja ukimya juu ya haya ambayo amekuwa akitrend, kuonekana kwamba mashabiki wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mtandao kijamii, kusema kwamba amekuwa akijishindisha na Diamond, kuona kwamba hamwezi Diamond kipesa. Harmonize amezungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba yeye hajishindanishi na msanii yoyote yule kipesa hapa nchini Tanzania, ila mashabiki ndio wamekuwa wakimshindanisha yeye. Ukweli ni kwamba maendeleo na mafanikio ya mtu yanaonekana pale ambapo alipotoka na alipo sasa. Ukweli ni kwamba kila mtu anafahamu kwamba wapi nilipotoka na hapa nilipo, namshukuru Mungu kwa mafanikio ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kushindana na mitandao, lakini pia ni ngumu sana kuanza kuzozana na baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii, kwa sababu mashabiki bana ni wengi, lakini msanii ni mmoja. Kwa maana kwamba msanii mmoja anafuatiliwa na mashabiki zaidi ya mamilioni. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni ngumu sana msanii kuanza kushindana na hawa mashabiki. Kwa hiyo waamini kile ambacho anakiamini, lakini ukweli ni kwamba maisha yangu yataendelea kuwa maisha yangu na wala sio maisha ya mtu mwingine, na wala siwezi kushindana na mtu mwingine yoyote. Lakini pia mimi sio miongoni mwa wasanii ambao wamejawa sifa na ulimbukeni, kwa sababu pesa nimeanza kuishika muda mrefu sana kuliko hawa ambao mnawaona kwamba hivi sasa wamekuwa na pesa ambazo kama vile za ulimbukeni hivi. Kipindi fulani walikuwa na maisha magumu, lakini hizi pesa zimewajia ghafla, ndio maana zimewapa kama vile ulimbukeni, ndio maana wamekuwa kama vile wanachanganyikiwa hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kukaa nianze kushindana na mtu ambaye pesa ameijulia ukubwani. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize, kuonekana kwamba kama vile hakupendezwa hivi na kile ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba Harmonize hamwezi kipesa Diamond, ila amekuwa tu akishindana naye kwa kitu ambacho hana. Na Harmonize kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hawezi na wala hahitaji kushindanishwa na msanii yoyote yule hapa nchini Tanzania kipesa. Wale mashabiki ambao wanaamini waamini hivyo hivyo ambavyo wanaamini, kwa kwamba mafanikio na maendeleo ya mtu huwa yanajionyesha pale ambapo ametoka na alipo sasa, kwa maana kwamba wanatakiwa wamwangalie Harmonize alipotoka na alipo hapa sasa, ndipo ambapo wajiulize kwenye akili yao kwamba Harmonize amepata mafanikio au hana mafanikio, na kama amepata mafanikio basi ile mafanikio alikuwa nayo yanamtosha bwana mkubwa Harmonize, na wala hastahili kushindanishwa na msanii yoyote yule hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize bana, baadhi ya mashabiki bwana mkubwa Diamond wamesema kwamba Harmonize bana ameamua kujisafisha tu, lakini kweli kwamba hamwezi Diamond kwa lolote lile, na yeye pia ndiye ambaye amewafanya mashabiki waweze kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa akijishindanisha na Diamond, yeye ndiye ambaye amekuwa akileta competition kwa bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba hamwezi Diamond kwa lolote lile, ameamua kupambana venye ambavyo amepambana, ameona ameshindwa, sasa anaamua kuanza kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba yeyote yule ambaye amekushika mkono anatakiwa umwangalie kwa jicho la pili, kwa sababu ana mengi ambayo anayafahamu, na hakuna mtu ambaye anaweza akakufundisha yote kwenye maisha. Kuna mengi ambayo anakufundisha, lakini kuna mengine ambayo anayaficha. Ndio maana Diamond yale ambayo amemfundisha Harmonize yamemfanya Harmonize kujipa kiburi, kujiona kwamba ni mkubwa, lakini anashindwa kuelewa kwamba Diamond kuna mambo ambayo pia hakumfundisha bwana mkubwa Harmonize, lakini Harmonize ilibidi awe na busara ili aweze kuyapata yote kutoka kwa Diamond. Lakini mpaka hivi sasa bwana, ukweli ni kwamba ameshapotea kabisa. Ukweli ni kwamba hata muziki ambao amekuwa akifanya hivi sasa Harmonize umekuwa ni muziki wa kawaida sana, lakini pia hata record label yake ya Konde Music World hivi sasa kama vile pia imefifia hivi, amebakia na msanii mmoja, wasanii wote wamemkimbia. Hivi sasa amekuwa akijihusisha sana masuala ya mapenzi, na kiukweli mapenzi na muziki ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo Harmonize amejikita sana kwenye upande wa mapenzi, na Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakionga sana. Ukweli ni kwamba hata ukistress back juzi kati vya Harmonize alikuwa akidaiwa na CRDB, na pesa ambazo alikuwa akidaiwa na CRDB alikopa ili amnunulie magari Bidada Kajala Masanja wakati wapo katika mahusiano magari ya aina ya Range. Kwa hiyo utaona ni aina gani ya upumbavu ambao nao Harmonize kutengeneza mazingira ya kujihusisha sana katika suala zima la mapenzi na kuacha swala la muziki. Kwa hiyo hivi sasa Harmonize amekuwa akipambana sana kimuziki na ndio maana hivi sasa amejiweka sana na viongozi wa serikali ili aweze kupushiwa kimuziki, lakini ukweli ni kwamba tutarajie kupotea kwa bwana mkubwa Harmonize. Muziki ambao amekuwa akiufanya umekuwa ni muziki wa kawaida sana. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumuhusu Harmonize kusema kwamba hataki kushindana na msanii yote kipesa hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba hawezi kushindana na mitandao kwa alipotoka na hapo alipofika. Anamshukuru Mungu kwa aina ya maisha ambayo ameishi, na mashabiki kusema kwamba ameamua tu kujisafisha tu, lakini kweli kwamba hamwezi bwana mkubwa Diamond kivovote vile. Ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii? Unahisi ya kwamba Harmonize ni kweli ana pesa kumzidi bwana mkubwa Diamond au Diamond ana pesa kumzidi Harmonize, ila Harmonize amejawa na maneno mengi tu kwa mitandao ya kijamii kutengeneza mazingira kutaka kutafuta beef na bwana mkubwa Diamond ili aweze kumake headline kwa mitandao ya kijamii? Na unadhani kwamba kimziki nani amefanikiwa pakubwa kwenye muziki kati ya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Harmonize? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo nyingine kama kuna trend hapo Bio Media. Macho naomba tu ni kuendelea kusaliana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.